Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney ametangaza mpango wa nchi yake kulitambua taifa la Palestina mwezi Septemba katika mkutano wa Umoja wa Mataifa. Uamuzi huu unaifanya Canada kuwa nchi ya tatu ndani ya kundi la G7 zilizotangaza nia ya kulitambua taifa la Palestina. Zingine ni Uingereza ambayo waziri mkuu wake Sir Keir Starmer alitangaza uamuzi huo siku ya Jumatatu, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alipotangaza pia uamuzi kama huo. Kwa mataifa makubwa kama ya G7 ndiyo uamuzi huu ni mkubwa, lakini kwa nchi zingine nyingi hiki si kitu kipya. Kati ya nchi wanachama 193 za Umoja wa Mataifa, 144 wamelitambua taifa la Palestina zamani kabisa, zikiwemo za Ulaya kama Norway, Hispania na Ireland waliofanya hivyo mwaka jana tu. Kwa upande mwingine, kuna nchi kama 28 hivi wanachama hawa wa Umoja wa Mataifa ambazo hazilitambui taifa la Israel. Hizi ni pamoja na Indonesia, Cuba na zingine za Kiarabu takriban 15 kutoka Mashariki ya Kati. Baada ya Canada, Uingereza na Ufaransa kutangaza uamuzi huu, kuna imani kwamba nchi nyingine kubwa za Ulaya na hata Australia zitafuata pia. Hamasa hii imeibua matumaini mapya juu ya kuanzishwa kwa taifa la Palestina, jambo ambalo limekuwa sehemu ya mpango unaofahamika kama Two-State Solution, yaani mpango wa mataifa mawili ulioibuliwa mwanzo kabisa na Umoja wa Mataifa mwaka 1947, ikiwa ni sehemu muhimu ya jitihada za kumaliza mapigano kati ya Wayahudi na Wapalestina na kuleta amani katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Sasa mpango wa mataifa mawili ni nini hasa? Huu ni mpango wa amani unaolenga kutambua uwepo wa mataifa mawili, Israel na Palestina. Kwa kufanya hivi, matumaini yalikuwa ni kwamba kila taifa litakuwa na haki na uhuru wa kujiamulia mambo yake, ikiwa ni pamoja na ustawi wa wananchi wake, huduma za msingi za kijamii na haki zote za binadamu. Kwa sasa Wapalestina wanakaliwa kwa mabavu na Israel. Katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na ukanda wa Gaza, Wapalestina hawaruhusiwi kusafiri kwa uhuru, hata ikiwa wanakwenda kutafuta chakula na huduma zingine za msingi za afya zinazopatikana maeneo ambayo Israel inayadhibiti kijeshi. Mpango huu unalenga kutatua hilo. Wazo la mpango huu lilikuja baada ya zaidi ya miaka 10 ya vurugu za kushambuliana kati ya watu wenye asili ya Kiyahudi na wale wenye asili ya Kiarabu waliokuwa wakiishi katika eneo hili moja linalojulikana kama Palestina, ikiwa chini ya utawala wa mkoloni Mwingereza. Kwa sehemu kubwa, Uingereza ilikuwa kiini cha mapigano haya, lakini baada ya kushindwa kuyatatua, ikaamua kuukabidhi mgogoro huu kwa Umoja wa Mataifa mnamo mwezi Februari mwaka 1947. Miezi 9 baadaye, Umoja wa Mataifa ndio ukaja sasa na wazo hili kwamba ili kukomesha mapigano hayo, eneo hilo lililokuwa likijulikana kama Palestina ligawanywe kati ya Waarabu na Wayahudi ili kila mtu aishi kwa amani katika eneo lake. Mpango wa mataifa mawili unaofahamika zaidi hii leo ni ule uliotiwa saini jijini Oslo nchini Norway. Hii ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa ambapo wawakilishi wa Israel na Palestina walifanya majadiliano ya moja kwa moja baada ya miaka zaidi ya 40 ya mapigano kati yao. Mpango huu uliibua matumaini mapya ya kusitisha mapigano kati ya Israel na Palestina. Mwanzoni, uongozi wa wakati ule wa Israel uliunga mkono mpango huu, hata kama kishingo upande, lakini kadiri siku zinavyokwenda ndio wanaendelea kuuhujumu zaidi na zaidi, na hasa siku za hivi karibuni Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anayeongoza serikali yenye msimamo mkali kupata kutokea katika Israel akasema kulitambua taifa la Palestina itakuwa ni kuwatuza magaidi. Kwa upande wa wananchi ni asilimia chini ya 30 tu ya Waisrael wanaounga mkono mpango huu. Wengi wanaamini haiwezekani pakawa na taifa la Palestina ambalo litaiacha Israel iishi kwa amani. Watapanga hata kuiangamiza kabisa. Wanadhani hivyo. Kwa sehemu kubwa serikali ya Israel imeendelea kuhujumu mpango huu, si tu kwa vurugu na ukandamizaji ambao imekuwa ikiwafanyia Wapalestina, lakini kwa ongezeko kubwa la uvamizi wa maeneo ambayo yanatambulika kimataifa kuwa ni maeneo ya Wapalestina. Hadi hivi sasa inakadiriwa kuna walowezi wa Kiyahudi takriban 700,000 wanaoishi maeneo ya Jerusalem Mashariki na Ukingo wa Magharibi. Kwa upande wa Wapalestina, ni asilimia 40 tu ndio wanaunga mkono mpango huu wa mataifa mawili. Wengi wanauona kuwa si wa haki na hawaamini kwamba jumuiya ya kimataifa itautekeleza vizuri. Lakini pia wamejawa na maswali mengi. Kwanza, ikiwa Wapalestina wataukubali mpango huu, ardhi yao itakuwa ipi hasa na kwa kiasi gani? Kwa sababu pamoja na Israel kusaini mkataba wa Oslo uliowataka waondoe wanajeshi wao na kuyaachia maeneo ya Palestina, walifanya hivyo kidogo tu halafu wakasimama. Isitoshe, si tu kwamba Israel imefanya uvamizi kuwa sera rasmi ya serikali ya sasa, inawatia moyo pia wananchi wake kwenda na kuvamia maeneo ya Wapalestina. Lakini pia mpango huu hautatui suala la wakimbizi wa Kipalestina wapatao milioni 7 ambao kwa sasa wanaishi Ukingo wa Magharibi. Kwa asili hawa makazi ya mababu zao ni katika eneo linalojulikana hivi sasa kama Israel, na wanataka kurudi katika maeneo yao. Mapendekezo mengi ya mataifa mawili yanawanyima Wapalestina hawa kurudi katika ardhi ya mababu zao. Wapalestina wanaona hii ni dhuluma kubwa ya haki yao, hivyo hawawezi kuunga mkono mpango wa mataifa mawili. Tatu, suala la mji wa Jerusalem, kwamba pakiwa na mataifa mawili, mji huu utakuwa chini ya taifa gani? Huu ni mji wenye maana kubwa sana kwa dini zote tatu za Kiislamu, Kikristo na Kiyahudi. Pamekuwa na jitihada nyingi za kutafuta muafaka juu ya mji huu uende wapi, lakini zote zimeshindwa. Mapendekezo ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 1947 yalitaka Jerusalem uwe mji wa kimataifa, kwamba kila mtu autumie. Wapalestina wameweka eneo la Jerusalem Mashariki kuwa mji wao mkuu mara tu watakaposimamisha taifa lao. Israel kwa upande mwingine, baada ya kuichukua Jerusalem Mashariki kutoka kwenye usimamizi wa nchi ya Jordan katika ile vita ya siku 6 ya mwaka 1967, imeufanya mji wote kuwa wake, huku ikiutangaza kuwa mji wake mkuu. Nchi nyingi za jumuiya ya kimataifa haziutambui rasmi kama mji mkuu wa Israel. Hivyo utaona hata balozi karibu zote bado zipo Tel Aviv. Lakini katika utawala wake wa kwanza, Rais wa Marekani Donald Trump alihamisha ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv na kuweka hapo Jerusalem. Hii ilikuwa ishara ya kuunga mkono msimamo wa Israel juu ya mji huo wa Jerusalem. Nne, kuna masuala ya mipaka na usalama wa mipaka hiyo. Hadi hivi sasa Israel ndio inaamua mpaka gani uwe wao na upi uwe wa Palestina, ambapo imechukua eneo kubwa na hasa lile lenye rutuba na linalofaa zaidi kwa shughuli za kilimo. Lakini mpango wa mataifa mawili pia unawapa Israel mamlaka ya kudhibiti mipaka na usalama wa mipaka hiyo. Kwa miaka yote ya Israel kuwa na wajibu huo, imewanyima sana haki wa Palestina, si tu kujiendeleza kijamii, bali hata kutembea kutoka eneo moja kwenda lingine. Tano, ni kuhusu ukanda wa Gaza. Ikatokea kuna mataifa mawili, swali ni kwamba nani atauchukua ukanda huo? Wote wa Palestina na wa Israel wanautaka kuumiliki ukanda wa Gaza. Na baada ya vita hii ambayo Israel wameiendesha hapo Gaza, sauti kutoka Israel za kutaka kuchukua ukanda huo moja kwa moja zimeongezeka zaidi na zaidi, na mara kadhaa kuungwa mkono na rais wa Marekani Donald Trump na serikali yake. Pasi na shaka, kuongezeka kwa mateso ya Wapalestina wanaofanyiwa na Israel hapo Gaza, na hasa mauaji ya watu wa rika zote baada ya kunyimwa chakula, kumekuza na kuimarisha sauti za kurejelewa kwa two-state solution, suluhisho la nchi mbili. Hata hivyo, wengi wanasubiri kuona majadiliano rasmi ya mpango huo kuanza na utashi wa kisiasa kati ya Israel na Wapalestina, lakini hata jumuiya ya kimataifa pia, kabla haujafikia hitimisho kwamba kweli mataifa mawili ya Israel na Palestina yanaweza kufikiwa.